Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, Kenan Kihongosi amesema taifa linahitaji upinzani uliokomaa na wenye kuzingatia maadili ya kisiasa badala ya siasa za kushangilia misiba na kuhamasisha chuki. Akizungumza kwenye kikao cha shina namba 1 Singida mjini mapema leo Januari 19 mwaka 2026, Kenan Kihongosi amesema haipendezi kuona chama cha siasa au mwanasiasa akishangilia kifo cha mtu, akisisitiza kuwa siasa za namna hiyo hazina tija kwa maendeleo ya nchi. Leo mtu anafariki, eti mtu anashangilia, halafu hicho ni chama cha siasa. Tunahitaji upinzani uliokomaa, ndio maana Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwalea hawa watu, tutawalea Chadema wakue, CUF wakue, ACT wakue, hawa wote ni watoto wetu, tutawalea bado, amesema Kenan Kihongosi. Msikilize akizungumza.
Leo mtu anafariki, eti mtu anashangilia, alafu hicho ni chama cha siasa. Tunahitaji upinzani uliokomaa. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwalea hawa watu. Tutawalea Chadema wakue, CUF wakue, ACT wakue, hawa wote ni watoto wetu, tunawalea bado. Hata huyu aliyopo hapa Singida Ikungi tunamlea bado, ni kijana wetu mdogo, inabidi akomae. Siasa inahitaji uvumilivu, siasa inahitaji ngozi ngumu, siasa inahitaji kifua kikubwa cha kubeba mambo mazito. Ukiwa na moyo mwepesi huwezi kufanya siasa, nenda ukafanye biashara. Kazi ya ujenzi wa chama ndio kwanza imeanza, na 2030 inakuja. Mtu atauliza tunashindaje? Sisi tupo kwa wananchi, mnaona wenyewe. Tuko hapa tunasikiliza shida, tuko hapa tunaambiwa fensi iwekwe, tuko hapa watu wanaongelea usalama, tuko hapa watu wataomba maji. Chama cha Mapinduzi kipo kazini kama mnavyoona namna hii. Wao ni vyama vya uchaguzi, uchaguzi ukifika ndo kinagonga hodi, tupo. Utashinda? Labda ushinde njaa. Wajibu wetu tulionao kwa sasa sio kujibishana na mtu. Wajibu wetu ni kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi, na mkoa wa Singida mlipewa ilani hii ndogo ambayo mambo yote yatakayofanyika ndani ya mkoa wenu yapo kwenye kitabu hiki. Haya ndo tunakwenda kuyasimamia. Na 2030 wananchi watatuuliza, mlituahidi hiki, mmetekeleza? Tutawaambia ndio, tumetekeleza kwa kishindo. Sasa katika kumalizia, niwapongeze sana. Hapa nimefurahi, wanachama wamependeza na kijani tupu. Mungu awabariki sana. Na hii inathibitisha kwamba kijani ni uhai. Hapo kina mama mmekaa chini ya mti, juu kuna rangi gani ya majani hayo? Hapa chini mlizovaa hapa, bado hamjajua kijani ni chama gani? Kwa hiyo kijani ni uhai, kijani ni maendeleo, kijani ni chakula kubwa. Hapa ndiona katibu alisema wanachangishana kwa sababu ya kukuza ubalozi wao. Kuchangiana ni sehemu ya maisha yetu ya miaka yote, na niwapongeze waliochanga hapa. Nimeona viongozi wamechanga, jambo zuri, wala halina shida. Na michango inabaki kwa nani? Kwa mwenyekiti mwenyewe wa shina na viongozi wake. Vyama vingine vinafanya michango, nasikia weka kwenye akaunti hiyo, watu wanaenda kula starehe nje ya nchi huko.
Tunahitaji upinzani uliokomaa, sio wa kushangilia vifo. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.